Sasa sisi tuna tatizo kidogo ambapo tunataka msaada kutoka kwako pamoja na Wakristo wenzako.
Asante.
Sisi tumefundishwa msikitini kwamba Yesu alikuwa Muislamu. Wewe unamtambua Yesu alikuwa wa dini gani?
Kwanza Ukristo unatokana na Yesu. Yesu hakuwa na dini.
Ndiyo?
Yesu ametoka mbinguni kwa Mungu.
Eh?
Hapo kwa Yesu ndio Ukristo unaanzia.
Kwa hivyo Yesu hakuwa na,
Yesu hakuwa na dini.
kwa hivyo Yesu alikuwa pagani.
Biblia inasema Yohana 3:16.
Isome.
Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Aya, mpe. Anifundishe hilo andiko ulionitolea.
Kwa hiyo Mungu aliona watu walikuwa wanapotea, akamtoa Yesu Kristo kwamba wanadamu wamfuate, kwamba wasije wakapotea.
Ndio. Wasije wakapotea. Sawa. Ikiwa nitakubali kwamba ukimfuata Yesu unapata uongofu, haupotei, nitakuwa nakubali kwa maana, lakini hilo andiko mwanzo ambalo umelitoa, nataka tu nikuulize, hayo maneno ni ya nani?
Haya maneno yamesemwa na mtakatifu,
Ambaye
yamenakiliwa na mtakatifu kupitia Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu.
huyo mtakatifu aliyezungumza maneno ni nani? Kwa sababu Biblia imesema kwa maana jinsi hii.
Biblia,
Hiyo ni reported speech. Sawa, ina maana kuna ambaye amezungumza hayo maneno. Kwa maana jinsi hii Mungu kautoa ulimwengu. Sawa? Sasa ikiwa anaelezea, huyu anaeleza haya maneno ni nani? Kwa sababu anaeleza kuhusu Mungu na anaeleza kuhusu mwana wa pekee. Sasa huyu anayesema haya maneno ni nani?
una shida na anayesema maneno ama una shida na hayo maneno?
Hayo maneno ili nielewe ni lazima nijue nani kasema. Kwa nini? Kwa sababu si kila anayesema anafaa kuaminiwa.
Na sasa vile wewe unasema haya maneno hapa, utaaminiwa vipi nao ambao wako hapa?
Ndio. Mimi sitaki nizungumze waniamini. Najua kwamba wao wana imani ya vitabu. Mimi nikizungumza neno katika kitabu, nikinukuu katika kitabu, basi bila shaka mtu mwenyewe atajua kwamba sizungumzi maneno yangu mwenyewe, bali nimenukuu. Leo nitazungumza mimi peke yangu, mna haki ya kuniuliza hayo maneno mmeyatoa wapi mpaka tukuamini. Tunafahamiana? Lakini kama nazungumza maneno ambayo nimekoti katika kitabu, lazima nielezee. Kwa mfano, nikitoa aya ndani ya Qur'an, ni lazima nielezee hii aya nani kasema, au ndani ya Biblia. Kwa mfano, mpe huyo.
Ngoja nikuulize swali.
Nakupa mfano tu alafu utaniuliza swali. Marko 12:28.
Marko 12:28 inasema,
Inasemaje?
Marko 12:28.
Ndio. Mkono wa paka mwalimu.
Nimefika.
Hii supu ni ya beberu hii. Anywe ikiwa bado iko moto.
12:28 inasema,
Naam.
na mmojawapo waandishi akafika,
Biblia inasema mmojawapo waandishi akafika,
akawasikia wakisemezana naye,
akawasikia wakisemezana na Bwana Yesu.
akatambua ya kuwa amewajibu vyema.
Huyu mwandishi akatambua kwamba ule Bwana Yesu amewajibu vyema wanafunzi wake. Endelea.
Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Naam. Sasa anaelezea katika hicho kitabu ni Marko. Anaeleza kwamba kuna mmoja wapo waandishi alifika wakati Bwana Yesu amesimama anazungumza na wanafunzi wake. Aliposikia kwamba wanasemezana, akatambua kwamba amewajibu vyema. Kwa nini alitambua? Kwa sababu huyo ni mwandishi, sio wa magazeti, ni mwandishi wa Taurati. Kwa hivyo akanukuu maneno ya Taurati na yale ya Yesu akajua yako sawa. Na yeye mwandishi akauliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Endelea.
Yesu akamwambia, Yesu akajibu,
Sasa hapo kuanzia maneno ya Yesu yanaanzia hapo, akasemaje?
ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Nini? Ehe. Mpe maiki. Katika hilo andiko mimi nimeelezea aliyesema wa kwanza Na watatu. Na makosa. Kwa sababu nimetoa kitabu cha Marko 12:28. Nikakwambia ambaye anasema hayo maneno ni Marko. Nikakwambia ambaye anahoji ni nani? Ni mwandishi wa Taurati. Aliyejibu ni Yesu. Kwa hiyo mimi nimenukuu kulingana na maandiko vile yalivyo. Ikiwa wewe unaiamini Biblia, unafaa uniamini ikiwa nimelenga katika lile somo ninalofundisha. Na itakuwa hujaniamini mimi, umeiamini Biblia kulingana na mafundisho nilivyofundisha. Kwa hiyo mimi nikikuuliza kwamba ilo andiko la 1:16 Yohana, hilo au maneno nani anasema?
Nimesema 3:16.
3:16 ni hayo maneno nani kasema?
Vile umesema Marko vile ilikuwa imeandikwa. Ni kwa sababu uko na elimu ya hayo maneno. Kuna Muislamu mwingine ukimsimamisha hizi elezea vile umeelezea.
Ni kweli, hayo nakubali. Kwa hivyo na wewe nielewe kwamba hujui ni nani kazungumza maneno ya 3:16, sawa?
Kwanza nikuulize swali. Unaamini katika Biblia? Na kwa hiyo kuna mahali Biblia imetaja Muislamu, ama imetaja Quran, ama imetaja mambo na kusilimu?
Yametajwa.
Nipe mstari kwa Biblia.
Mpe huyo.
Neno Uislamu katika Biblia.
Sawa. Kitabu cha Luka 1:27.
Luka
1:79, samahani. 1:79 Luka.
1:79 Luka inasema kwa wale wenye kuandika.
Naam. Alafu kabla ulisome, ili ulisome watu waelewe ni kitu gani inalenga. Neno Islam neno la Kiarabu. Neno hili ambalo ni neno la Kiarabu ni lazima liko na tafsiri na maana, kwa sababu vitabu vya Mungu vilikuja na lugha maalum. Kama ni kitabu cha Injili kilikuja na lugha yake, hakikuja na lugha ya Kiswahili. Taurati ilikuja na lugha yake, haikuja na lugha ya Kiswahili. Zaburi ilikuja na lugha yake, haikuja na lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ili wewe uelewe kitu gani kinazungumzwa, ni lazima uelewe maana ya hilo neno. Neno Islamu mwanzo maana yake ni nini? Kisha ndio tumueleze kwamba umetajwaje Uislamu ndani ya Biblia. Tunafahamiana? 3:64 Qur'an. Anzia hapo.
3:64 kitabu cha Qur'an inasema,
Ndio.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Twende.
Sema, enyi watu mliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu.
Anza vizuri mwalimu.
Sema, enyi watu mliopewa kitabu,
Anaambiwa Mtume Muhammad aseme, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Endelea.
Mayahudi na Manasara,
Na wanaoambiwa hapo ni Mayahudi na Manasara. Ukisikia Mayahudi ni wafuasi wa Musa na wafuasi wa Daudi. Ukisikia Manasara wanakusudiwa Wakristo. Kwa nini wameitwa Manasara? Neno Nasara, neno la Kiarabu linamaanisha walio wasaidizi, msaidizi, na wasaidizi wa Bwana Yesu ni wanafunzi wake, wakaitwa Manasara. Kwa hivyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa aseme kuambia Mayahudi na Wakristo, awaambie nini?
njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu
Endelea. Naam. Sawa. Wala baadhi yetu siwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
au pamoja na Mwenyezi Mungu. Wakikengeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu,
Wakikataa tuseme nini? Wanapokataa watu katika kukubali neno la kumkubali Mungu mmoja, tunaambiwa tuseme sisi ni Waislamu. Nini maana ya Uislamu? Endelea.
tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Yaani tukisema sisi ni Waislamu tunamaanisha sisi tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu, inamaanisha sisi ni wanyenyekevu. 11:29 Mathayo, ndio uelewe Uislamu uko wapi.
Jitieni nira yangu,
Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole,
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
yani na Muislamu wa moyo. Kwa sababu Uislamu ni unyenyekevu. Yesu anasema yeye ni mnyenyekevu wa moyo, ambayo kwa lugha ya Kiarabu yeye ni Muislamu wa moyo. Mpe maiki. Umenielewa?
Kwa saizi unaongea Kiswahili.
Kwa sababu mimi na wewe nikikuongelesha Kiarabu hujui.
Na kila wakati unataja Uislamu. Sisi ukitaji neno lenye umesema ni Uislamu. Kwa nini utumie neno Muislamu badala ya kutumia ile neno ambalo umelitaja katika Biblia?
Neno lipi?
Unyenyekevu.
Si nimelitumia kwa Qur'ani na Biblia.
Mbona saizi kila wakati ukiongea unasema Muislamu, Muislamu? Mbona usisema mnyenyekevu? Katika misikiti useme neno mnyenyekevu na mwachane na Uislamu kwa sababu ni Kiarabu.
Sawa, kama shida ni subiri, subiri, subiri. Kama shida ni kusema neno Uislamu, lakini nikisema unyenyekevu ni sawa, si ndio?
Lakini
Wewe nijibu, nikisema unyenyekevu ni sawa?
utakuwa umeiga kwa sababu ulikuwa unasema Muislamu. Sio kuanza kusema kwa sababu ni kwako.
Sawa, wewe si umekuja kunirekebisha? Kwa hivyo nikisema mimi ni mnyenyekevu ni sawa, sawa? Mimi ni mnyenyekevu, niko sawa?
Wewe utakuwa sawa.
Kwa nini?
Ni neno ambalo utakuwa umelichukua saizi.
Si kwa sababu umenifundisha, ama unamaanisha ukinifundisha nisishike? Anakataa kuingia hapo.
Wewe ni Muislamu,
Mimi okay, wacha niondoe hili neno Uislamu sababu linakukera, niweke unyenyekevu kwa sababu ndiyo maana iliyokuja. Tuko pamoja hapo?
utakuwa umechukua Ukristo sasa. Utakuwa umechukua Ukristo.
Wewe Kristo unatoka wapi? Wewe umeniambia Yesu hakuwa na dini, sawa?
Nimekuambia unionyeshe neno Uislamu katika Biblia. Lakini umejaribu kubadilisha neno fulani ambalo ni unyenyekevu, unasema yes.
Nimekuonyesha. Subiri, subiri. Kelvin, wewe ni mtu ambaye uko na akili, sawa? Hivi nikuuliza hivi swali, hiyo Biblia, sawa, au kitabu cha Injili, Yesu alipewa kitabu cha Injili kwa lugha gani?
Mimi nakisoma kwa lugha ambayo naielewa.
Swali lilouliza, Yesu kapewa Injili kwa lugha gani? Kiswahili.
Mambo na lugha haiwezi nisaidia, imani ndio itanisaidia.
Inakusaidia, ndio maana umesoma hicho kitabu.
Haiwezi nisaidia.
Labda wewe ukatae lugha na unatumia kitabu, kwa maana hiyo ikiwa haikusaidii, nikwambie hiyo Injili unasoma hapo sio ya Yesu, kwa sababu ya Yesu ilikuwa na lugha yake.
Hata yule ambaye hajaenda shule akipata tafsiri kwa lugha yake na aelewe, atakuwa sawa.
Okay, sasa mimi nimekuelewa. Wewe haukuja kunifundisha, hautaki yani mafunzo yako niyashike, sawa?
Maanake hujanionyesha Uislamu ndani ya Biblia.
Sawa. Sasa ikiwa haujaelewa, wale wengine kama wameelewa, nataka wewe unifundishe, sawa? Unifundishe. Wewe umetoa wapi Ukristo ni dini?
Mimi imani yangu iko ndani ya hiki, ndio kitabu ambacho imani yangu iko ndani ya Biblia, wala sitambui Qur'an.
Ehe, ndio, sawa.
Na nataka nikuulize swali moja.
Na
Uislamu mnatumia kitabu gani cha Mungu?
Qurani
Na kwa nini saizi mnatumia Biblia? Mkisoma Biblia mnasoma na Qur'an pia?
kwa nini?
Kwa nini?
Unauliza kwa nini? Ampe huyo 2:136 Qurani. Yaani hilo swali aliyouliza ndio nilikuwa nimepanga nje nizungumze hiyo.
2:130. Semeni nyinyi Waislamu,
Qurani, Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qurani sisi Waislamu tuseme nini?
waambiwe Mayahudi na Manasara,
Tuwaambie Mayahudi na Wakristo, tuwaambie nini?
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa,
Tunaambiwa tuwaambie kina Kelvin, sisi Waislamu tunaamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa. Sisi tumeteremshiwa nini? Qurani ndio ambayo tumeteremshiwa. Endelea.
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahim na Ismaili na Isaka
Yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Isaka
na Yakobo na kizazi chake Yakobo,
na Yakobo na kizazi chake Yakobo pia tunaamini.
na waliopewa Musa na Isa, na pia waliopewa manabii wengine,
Twende taratibu mwalimu, tunafundisha. Na aliyopewa nani?
na wale waliopewa Musa na Isa,
Na aliyopewa Musa na Isa. Isa ndiyo Yesu, pia tunaamini hayo.
na pia yale
Endelea.
waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Na pia tunaamini yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao. Twende.
Hatutofautishi baina yoyote katika hao,
Tunaambiwa tuwaambie nyinyi wa Kristo, sisi Waislamu hatubagui, hatutofautishi baina ya yoyote katika hao manabii. Endelea.
wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake.
Wote tunawaamini. Endelea. Na sisi ni wanyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mpe maiki. Umeelewa kwa nini tunafungua hivyo vitabu?
Hii Qur'an imeandikwa lugha ya Kiswahili. Amesoma kwa Kiswahili.
Ndio.
Lakini sijasikia neno Yesu, amesema Isa. Kwa hiyo hawa ni watu wawili tofauti sana.
Yesu na Isa ni tofauti.
Imeandikwa Kiswahili. Pale alikuwa anasoma kwa Kiswahili, Biblia kwa Kiswahili.
Ndio.
Na Qur'an pia ameisoma kwa Kiswahili.
Yesu ni sawa.
Lakini amesema neno Isa. Na ni Kiswahili ambacho anakisoma.
Wacha wawe ni tofauti. Swali kwako. Ili neno Yesu ni Kizungu, ni Kiswahili, ni Kiaramaic, ni Kiyahudi?
Ni Kiswahili.
Kwa hivyo huyu ambaye mnamwabudu nyinyi na yule aliyetoka Israel tofauti kabisa. Sawa?
Ni mmoja.
Kwa nini? Na
Ni tafsiri yake.
Sasa niambie, Yesu kwa Kiebrania anaitwa nani?
Hapa hatusomi Biblia kwa Kiebrania.
Na hapo alikuwa tunasoma Qur'ani hapo kwa Kiswahili hapo.
Tunaisoma kwa Kiswahili. Na mbona ina neno Isa? Isa ni Kiswahili.
Kwa sababu hii mwanzo wewe ni msomi, si ni kweli? Si umesoma skuli? Umesoma shule?
Nimesoma.
Kabisa. Majina gani ambayo kwa mujibu wa mafundisho ya shule hayabadiliki? Likizungumzwa Kiarabu ni hilo hilo, likizungumzwa Kigiriama ni hilo hilo, likizungumzwa Kikikuyu ni hilo hilo. Ni majina gani kulingana na mfumo wa secular?
Hapo utanielezea.
Mimi ndio nikueleze. Wewe si umeniambia umesoma skuli? Kuna majina ambayo hayabadiliki, si ni kweli? Kwa mujibu wa masomo ya shuleni kuna majina ambayo hayabadiliki. Wewe huwezi kuja hapa Mkikuyu ukaita Mombasa kwa jina lako la Kikikuyu, itabakia kuwa ni Mombasa, si ni kweli?
Ni kweli.
Majina ya mji na majina ya binadamu hayabadiliki, si ni kweli?
Ukweli.
Sasa nataka kujua jina ambalo Kiebrania Yesu aliitwa nani, ili tubakie na hilo jina, tuachane na neno Yesu.
Hapa tunasoma kwa Kiswahili. Tukisoma Kiebrania tutalipata pia. Wale ambao wanajua Kiebrania watatuelezea.
Si, ndio nakwambia hivi, mimi na mashaka na hilo jina Yesu kwenu, kwa sababu nyinyi Waswahili mnaita Yesu. Ukienda Giriama anaitwaje? Jeso. Sawa. Ukienda Brazil anaitwa Bebeto. Wazungu wanamuitaje? Jesus. Na hao wazungu ndio wametuambia majina ya binadamu hayabadiliki. Tushike lipi sisi?
Na Mungu
Lakini Isa, neno Isa, yani nakumaanishia kwamba hili jina Isa ndio jina lake asili. Ukienda China Yesu ni Isa, ukija Mombasa Yesu ni Isa, halibadiliki. Ujue sisi ndio tumesimama kwenye msimamo wa kawaida. Tunafahamiana vizuri?
anaitwaje kwa Kizungu? Kwa Kiingereza?
Tuambie wewe.
Anaitwa God.
Ehe. Kiswahili?
Anaitwa Mungu.
Sasa shida ni nini?
Mbona hilo jina linabadilika na ikifika kwa Yesu nasema ibadiliki?
Hayo matatizo yako kwenu, nyinyi ndio mtuambie, kwa sababu nyinyi mnaamini wazungu. Lakini sisi katika Qur'ani jina la Mungu ni Allah vile vile. Na ukija Kiswahili utamuita Allah hivyo hivyo. Ukituuliza Allah ni nani, ndio tunakufafanulia sasa kwamba huyo Allah Kiswahili wanamfahamu kama Mungu, lakini jina lake ni Allah. Na tukija tuna sisi Waswahili tuko kwa msikiti tunamwabudu Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah, hatubadilishi. Hilo tatizo liko kwenu.
Huyo Allah anasikia lugha moja peke yake.
Zote nasikia.
Mbona kila wakati mweke tu kwa Kiarabu, Kiarabu? Wewe ni Mswahili.
Ustadhi Muhammad, swali zuri hilo. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika watu wasomi huyu mmoja wao, yaani huyu mimi namkubali sana. Yaani we unaitwa nani rafiki yangu?
Nimesema naitwa Kevin.
Mimi nimechelewa, wakati unataja jina mimi sikuwepo. Unaitwa Kevin eh?
Yes.
Sawa kabisa. Sasa Kevin, tatizo lako nini? Shida yako iko wapi?
Alikuwa amekuja na mada anasema kuna majina ambayo hayabadiliki.
Sasa mimi nikipewa maiki kama hivi huwa mimi nataka watu wa Waislamu. Hiyo ndio shida yangu mimi. Wewe shida yako iko wapi?
Mimi sina shida.
Sasa kwa Muislamu basi aishe. Mimi nikipewa maiki nataka mtu asilimu basi. Uwe Muislamu kama Yesu, kama Musa, Daudi, Muhammad. Sasa wewe shida yako wewe ni Mkristo. Nataka uwe Muislamu rafiki yangu, urembeke.
Mimi sijakuelewa.
Hujanielewa?
Sijakuelewa kabisa.
Hebu sikiliza Qur'an 3:19 Qur'an, utanielewa tu. Utanielewa.
3:19 Qur'an nasema,
Fanya haraka, ipige kwa kichwa hiyo, mpe maiki.
bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Unaona, Muislamu akitembea barabarani anaona kitabu chake cha Qur'an kimesema bila shaka dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu. Kwa hivyo hata nikisema mimi ni Muislamu, kumbe Mungu kwenye Qur'an ashasema Uislamu ndio dini ya kweli. Wewe dini yako ipi?
Hajasema dini ya ukweli, amesema dini ya haki.
Sawa.
Na haki inasema ya kwamba ukikata mtu mkono na pia ukatwe mkono.
Uko sawa. Angalia, mimi hata sina shida.
Kulipiza kisasi.
Tuseme Qur'ani vile ilivyosema, imesema dini ya haki, sawa?
Kweli.
Very good. Amesema kweli. Unaona mambo hayo? Kwa hivyo Qur'an imesema dini ya haki, haijasema kweli. Yaani mimi nakupongeza kabisa. Sasa wewe dini yako ipi?
Mimi ni Mkristo.
Sasa nipe haya Ukristo dini ya Mungu. Sio balaa hilo. Unaniangalia.
Hiki kitabu chote hiki.
Ehe.
Hii neno la Mungu ambalo naamini ndani. Yale
Sijauliza kama Biblia ni neno la Mungu. Sijauliza. Mimi mbona nimekubali kwamba Qur'ani imesema Uislamu ni dini ya haki, sio ya kweli. Mbona mimi nimekubali, sikuleta ubishi. Sasa wewe na dini yako ya Ukristo, nipe aya. I need a verse in the Bible. Ukristo ni dini ya Mungu.
tusomee Matendo ya Mitume hapo 19:2
Matendo ya Mitume 9. Msome.
kuanzia 2.
Some vizuri kabisa Omari, msome vizuri.
Matendo ya Mitume 9:2.
19:2.
19:2. Hiyo ni mpya.
Naam.
19:2 inasema, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Naam.
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
Paulo alikuwa anafundisha jinsi wewe unafundisha. Akawa anaelezea, akakutana na watu fulani jinsi watu wamejaa mahali hapa wakiwa na ubishi.
Sawa.
Wengine walikuwa wamebatizwa ndani ya maji.
Kabisa.
Paulo akauliza, mlibatizwa? Mlipokea Roho mlipobatizwa? Akasema hapana.
Naam.
Akauliza, kwa nini? Mlibatizwa ubatizo gani? Wakasema hatukupokea Roho Mtakatifu. Akauliza, kwa nini? Akasema walibatizwa ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wamebatizwa ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Kuna wengine ambao wameamini mambo fulani, mambo mbalimbali, lakini hawajabatizwa kwa ule ubatizo ambao ni wa Yesu Kristo.
Ndio. Alafu wajua wewe mimi nakupendea kitu kimoja. Yaani wewe unaweza kusimama pale stage unataka matatu ya kwenda Likoni, kisha wewe ukapanda matatu ya kwenda Bamburi na ukakubali. Yaani wewe. Yaani ninavyokuona wewe mzuri. Yaani wewe unaenda Likoni, unasimama, jamaa anasema Likoni Likoni, alafu unapanda Bamburi. Mimi nimeuliza Ukristo dini ya Mungu, wewe sijauliza ubatizo.
Unajua Biblia ni ngumu sana kuielewa,
Andiko nalo hauna.
si kama kitabu cha kawaida.
Very good, mimi nakubaliana na wewe.
Na ndiposa Paulo akapata watu wamebatizwa, lakini ubatizo hawaelewi, wenyewe wanajua wamebatizwa, lakini anawauliza mmebatizwa ubatizo gani?
Paulo. Paulo huyu jamaa yakutaja vipi? Mpe Warumi 3:7.
Paulo
3:7, fanya lako Omari. 3:7 Warumi.
3:7 Warumi.
Sasa wewe unaletea habari za Paulo hapa. Wewe umesema wewe Mkristo. Unajinafasi mimi Mkristo. Wapi haya Ukristo dini ya Mungu? Unibatize.
Lakini ikiwa kweli kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu.
Hebu mpe. Paulo anasema yeye nani?
Endelea.
Endelea.
Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu, mbona mimi ningali nahukumiwa kuwa ni mwenye dhambi?
Wala sina shida. Ndio. Ayaendelea. Aendelee mpaka wapi? Aendelee.
Mpaka wapi?
Ayaendelea.
Kwa nini tusiseme kama tulivyosingiziwa na kama wengine walivyokaza kusema ya kwamba twasema hivyo, na tufanye mabaya ili yaje mema, ambao kuhukumiwa kwao kuna haki,
Hebu mpe mic huyo. Hiyo sio gazeti. Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho.
na kuwaonya watu makosa yao.
Kila andiko. Kila andiko. Kwa hivyo tulilolisoma pale juu ni andiko. Mpe maiki. Paulo amesema ye nani?
Hujasoma andiko lote. Paulo anaanza kufundisha. Jinsi mimi naweza simama hapa nianze kusema Ikiwa mimi si mwenye haki na niongee mambo fulani fulani, pale mwisho nikuje nielezee hiki ambacho nakizungumzia, mbona nimesema ikiwa mimi si mwenye haki.
Ndio. Sasa kama Paulo mkweli, nipe aya Paulo aseme Ukristo ni dini ya Mungu. Nipe hiyo aya.
Wewe utakujua tu dini ya Mungu. Mungu ako na dini?
Eti nini?
Mungu ako na dini?
Mimi nimetoa katika kitabu changu ya kwamba Uislamu ni dini ya haki. Mimi nimetoa. Wewe unasema wewe ni Mkristo. Thibitisha Ukristo kwamba Mungu kaichagua Ukristo. Thibitisha.
Nimekusomea hiyo Yohana 3:16 nikakwambia kwa sababu tulikuwa tumemfuata Yesu Kristo.
3:16 inasema kwa maana jinsi hii, inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Nani aliupenda ulimwengu?
Mungu aliupenda. Haijasema Ukristo ni dini ya Mungu.
Hata akafanya nini? Akamtoa?
Sawa, mwana Yesu
Mnaamini katika Biblia?
kuwa
Unaamini katika Biblia?
hata mashetani wanaamini, Biblia inasema hivyo.
Wewe unaamini Biblia?
Mpe.
Unaamini ndani ya Biblia?
Mpe nikuonyeshe.
Nauliza wewe kwanza,
Mpe nikuonyeshe. Mpe nikuonyeshe Omari. Mpe nikuonyeshe Omari, unajua anachokifanya bwana? Ameona ya kwamba hapa pana matope, nikikanyaga nitajichafua, anatafuta mlango wa nyuma. Rafiki yangu, acha nikwambie basi, hapa unajidanganya. Hapo andiko mimi nimekwambia wewe andiko hauna. Wacha wewe. Wewe na Wakristo wenzio na mapasto wenzio, nyote hamuna dini na Ukristo si dini ya Mungu. 24:24 Mathayo, nimpe huyu hapa.
24:24 Mathayo. 24:24 Mathayo inasema,
Yaani mimi na sio mimi tu, hata watu wanakusikiliza washakuelewa, andiko hauna.
kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
Sasa hebu kama wewe ni Muislamu nyosha mkono, shusha. Kama wewe ni Mkristo nyosha mkono. Wakristo wao wa uongo. Na kama andiko lipo Wakristo wa kweli litolewe. Tulia mwanzo, usichukue maiki. Usijifanye mjanja wa chura kurukaruka bila kukutana mechi huna. Andiko Ukristo dini ya Mungu ukiwa nalo na kupa maiki. Mpe maiki huyu mwingine. Karibu ndugu.
Asante sana.
Jina,
Francis,
dini.
mimi ni mfuasi wa Yesu.
Sawa. Una swali lolote?
Ninao swali.
Uliza.
Nimesikia ukifundisha kwamba Yesu ndio Isa.
Yesu?
Ndiye Isa.
Hujaelewa mwalimu anachokuwa anafundisha. Mwalimu mwenzangu alikuwa anazungumza. Wewe ndio hujaelewa. Ngoja kidogo, hujaelewa. Mwalimu anaweza kusema jambo akawa anajaribu kumfahamisha kitu huyu bwana. Sisi Waislamu tunamwamini Isa, ina maana sisi tunamjua Isa kama Isa kwa sababu jina halibadiliki
Sasa kulingana wewe Isa ndio Yesu, sio?
kulingana na vitabu.
Kulingana na imani ya Kiislamu, Isa ndio Yesu ama?
Sisi Waislamu tunamwamini Isa kama Isa, sio Yesu.
Okay.
Tunavyowafundisha kwamba Isa ni Yesu, tunawafundisha ni nyinyi Wakristo.
Sasa wewe ni mwalimu, unafundisha watu hiyo wote wamesimama na kusikiza.
Naam.
Sasa ukija ukisema kwamba unaamini Isa ndio Isa, sasa mbona unalinganisha hiyo kitabu chako na hii kitabu na hii kitabu na hiyo chako hazipatani?
Oh, kwani Biblia ni ya kwako?
Mimi sina Biblia.
Biblia ni ya Wakristo.
Biblia mimi na kitabu nimekuambia hujanijibu.
Biblia ni ya Wakristo.
Biblia ni mtu yeyote ambaye ataamini Yesu Kristo na aamini Yesu Kristo ndio ni neno la Mungu ni
Biblia ni ya Waislamu, si ya Wakristo.
nionyeshe.
Mpe 22:8-9 Ufunuo. Yaani wewe ukija na zile gea mimi nazijua. 22:8-9 Ufunuo.
22:8-9 Ufunuo.
Hiyo sio yenu hiyo. Nyinyi hamna kitabu chetu hicho.
Nami
22:8-9 Ufunuo. Ehe.
Yohana ndimi niliyoyasikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nilipoyasikia na kuyaona nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Ndio. Safi. Ndio. Safi.
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Safi.
Mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki,
Wale wanaoshika maneno ya kile kitabu wafanye nini?
msujudie Mungu.
Mpe maiki. Wanaosujudu ni watu wenye dini gani?
Wanaosujudu wanaomwamini Mungu.
Ni watu wenye dini gani?
Wanaomwamini Mungu ndio wanaosujudu.
Sawa, twende vile unavyotaka. Waislamu wanasujudu hawasujudu?
Kwa upande wenu mnasema mnasujudu.
Kwa upande wenu
Pia sisi tunasema tunasujudu.
mnasujudu vipi?
Hiyo ni siri yangu, sitaki nikwambie.
Kibano utakila tu hapa uruki. Wewe si unajitia mjanja. Mnasujudu vipi?
Kusujudu ni siri yangu, siwezi kuambia.
Mpe tena Kutoka 34:8.
Musa akafanya karaka.
Naenda kufoki sasa.
Musa akafanya karaka.
Kabisa. Tena mwalimu ananikumbusha, angalia Musa hapo. Hiyo hikma nzuri hiyo. Angalia Musa hapo hakuifanya siri, wewe unaifanya siri. Soma hiyo Kutoka 34:8.
Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake
Musa akafanya karaka, kainamisha kichwa chake hata nchi.
hata nchi, akasujudu.
Mpe maiki, ana chati.
Wasemaje?
Inaisha bando hizo. Sikiliza andiko. Biblia inasema Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake mpaka wapi?
Mpaka chini.
Ina maana hichi kichwa kilienda kikagusa ardhini, sawa?
Ni sawa.
Ndio kufanyaje huko?
Ndio kusujudu.
Ubarikiwe. Je, nyinyi mnafanya hivi?
Tunafanya, ni siri yetu.
Mnafanyaje kanisani na mnaweka mabenchi na viti?
Hebu nisomee Yohana 4:24. 23.
Kabla tujaenda huko, naomba tumaliza hapa.
Sina kujibu.
Oh, yani unanijibu kama mnasujudu.
Nataka kujibu kwa sababu nakwambia siri yangu, umejikaza na mimi na swali ambalo nimekuuliza unanipeleka mahali pengine.
Haya, mpe some. Mpe some. Msomee Yohana yake. Msomee. Yaani Wakristo, wallahi wacha huyu. Kama kuna mwingine amesimama hapa, hamusujudu. Sio wewe wala sio pasta wenu, hamusujudu. Na huyo anajua kwa kuwa Wakristo wasujudu ndio anajificha. Msomee Yohana.
Haya, Yohana 4:23.
Alafu wewe mwingine, wewe rafiki yangu Kevin, wewe rafiki yangu, tafuta andiko Ukristo dini ya Mungu, usizubae hapo. Ukipata tunyosha mkono hivi, nakupa mic. Kama hauna pia nyosha mkono, kisha sema sina au naweza kujitetea na hivi, pia ni sawa.
Lakini saa inakuja.
Lakini nakuuliza andiko ni pa mambo ya ubatizo. Ehe, soma.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudio halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Ndio. Ehe. Ndio. Mpe maiki.
Umesikia yeye anasema saa inakuja ambao waabuduo halisi si Waislamu.
Hiyo iko sawa. Ehe.
Waabuduo halisi.
Wala sio Wakristo.
Sikiza, wala si Wahindus kabisa.
Wala sio Wakristo. Kabisa.
Waabuduo halisi wataabudu Baba katika roho na kweli.
Ehe. Na kweli. Sasa
Ambapo kuabudu katika roho na kweli sitakuonyesha vile naabudu. Lakini wewe unataka nikuonyeshe. Ndio maana nakwambia hiyo ni siri yangu.
Sasa yaani mimi nakupongeza. Yesu anasema watu watamwabudu Mungu katika roho. Yaani wewe katika watu wasome, wewe nakupongeza. 4:10 Mathayo. Sikiliza Yesu anakusifu sasa. Yaani mimi nakusifu wewe na mimi na Yesu. 4:10 Mathayo.
4:10 Mathayo inasema.
Si nishamaliza kazi. Yesu anafundisha masala ya kuabudu. Huko kuabudu lazima ufanyeje? 4:10 Mathayo.
4:10 Mathayo nimefika mwalimu, inasema ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
Kibano hiki. Ndio. Msujudie Bwana Mungu wako.
umwabudu yeye peke yake.
Kumbe kule kuabudu kuna kitendo cha kusujudu. Mpe maiki. Hapo vipi?
Hiyo ndiko sipingi, kwa sawa kabisa.
Sasa takbir.
Lakini sasa sikiza, turudi kwa mada yangu. Umejua hiyo unanipeleka, unataka nipeleka magari ya miraa. Tulia. Nimesikiza mwalimu huyu kabla hajakuja kukaa hapa. Huyu hapa. Akafundisha pale, akasema Isa, sisi Waislamu tunaamini Isa ndiyo Yesu. Sasa mimi swali langu ilikuwa ni hiyo, lakini wewe usinipeleke katika mahali pa kusujudu kwa sababu hatutaelewana kama hujanijibu hii. Sasa kama Isa ni Yesu, hiyo ni kidini ya kwako. Lakini swali langu ungekubali usikie swali langu ndio tuendelee. Ndio ilikuwa sawa.
Aya, uliza. Uliza. Na mimi nishajua ya kwamba hamusujudu bali ni ujanja unataka kufanya.
Ni sawa, hata kama tusujudu hatufanyi yote ni sawa.
Basi unampinga Yesu.
Lakini sikiza.
Ehe.
Sasa kama Isa ni Yesu, kama Isa ni Yesu kulingana na Qurani, mnasema Isa ndio Yesu. Na Isa katika Suratu Maryam 19 tunapata vile utaratibu vile alivyozaliwa.
Ehe.
Na ukija katika Luka pia tunapata utaratibu vile Yesu alivyozaliwa.
Ehe.
Sasa vipi utanidanganya ama udanganye umati huu kwamba Isa ndiyo Yesu?
Ehe.
Kwa sababu katika Qur'an Suratu Maryam 19:28 hapo 28, Isa tunapata anazaliwa chini ya mtende.
Mm. Ehe.
Yesu anazaliwa katika ori ya kulia ng'ombe.
Sasa vipi utaniambia kwamba Isa ndio Yesu? Na kitu kingine, Isa tunapata maana ya Isa ni mwekundu. Maana ya Isa ni mwekundu.
Ndio.
Maana ya Yesu ni Mwokozi.
Na
Vipi utaniambia kwamba hawa watu ni mtu mmoja?
inaonekana ni watu wawili. Chukua maiki. Usipane maiki, chukua maiki ya kwako. Inaonekana ni watu wawili.
Sasa nifundishe basi ama nidanganye.
Inaonekana ni watu wawili, si mtu mmoja.
Ndio.
Sasa kwa kuwa ni watu wawili, hatutakiwi kumfuata Isa, tunatakiwa kumfuata Yesu, si ndio?
Hiyo ndio inataka tu ukuje kwa Yesu.
Mimi nakubali. Sawa, ni watu wawili. Kwa hivyo Isa tumwache, tumfuate Yesu. Sasa Yesu tunamfuata. 4:16 Luka. 4:16 Luka. Yaani mimi si mshindani. Yaani mimi sina shida na nyie. 4:16 Luka. Huyu Isa tumwacheni. Kwa kuwa Isa na Yesu sio sawa, huyu Yesu ndo anafaa kufuatwa. 4:16 Luka.
4:16 Luka inasema,
Yaani mimi sisimami hapa kwa ushindani. Mimi nakusupport ni nyie tu. 4:16.
akaenda Nazareti
Yesu huyo Yesu sasa ambaye anatakiwa kufuatwa, aliyezaliwa katika hori ya kulia ng'ombe, tukubaliane hivyo. Akaenda Nazareti. Endelea.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndiyo. Naam. Mpe Yesu ambaye ndiyo njia na anayefaa kufuatwa, desturi yake anaingia wapi?
Alienda katika sinagogi, si alienda, alienda.
Ambayo si sawa, wacha kwenda hata kuchungulia sinagogi ni nini?
Elewa Kiswahili. Sinagogi ni sinagogi Kiyahudi.
Kiswahili.
Kiswahili ni sinagogi, si ndio imeandikwa hapo? Hebu rudia, ama hii ni kitabu gani? Si ni Kiswahili?
Tuende pole pole. Haya, maana yake nini?
Sawa baba. Maana sinagogi ni mahali watu walikuwa wanaenda kukusanyika kusikia mawaidha ya Mungu ama kutii sheria za Mungu, kwa neno la Mungu vile Mungu anavyosema.
Ubarikiwe.
Amen.
Je, sinagogi ndiyo kanisa?
Sinagogi, unajua uelewe neno la kanisa.
Na nisaidie. Je, sinagogi ndiyo kanisa?
Sinagogi si kanisa, sinagogi ni sinagogi.
Very good. Kwa hivyo ina maana Yesu hajaingia wapi?
Aliingia sinagogi.
Sio wapi?
Wasemaje? Rudia.
Takbir! Wewe hata ukijitia mjanja vipi bila kuweka kibano tu.
Wacha kelele. Twende pole pole baba.
Hebu mpe kwanza huyo.
Nampa.
Mpe, lazima utampa kwa sababu maandiko huna na majibu huna, naenda foki sahihi. Yaani wewe hapo ulipo mimi nakufanya kama mshumaa. Na kuwasha mshumaa unaungua unaisha, mwanga watu wanafaidi. Na nakufanya kama ubao. Mwanafunzi anakaa pale anasoma, watu wanafaidika, anaenda darasa la kwanza la pili, mwanafunzi ubao unabakia pale pale. Yaani anajua wazi akisema sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, kuna Wakristo wamesimama kando watajua la, kumbe Yesu ameingia msikitini, atajua. Sasa anaficha. Mimi Muislamu nimesimama hapa, mwalimu mwenzangu amefundisha vizuri, vizuri kuhusu Isa na Yesu. Vizuri kabisa, lakini nikajua ujanja wa ule bwana. Nilipojua ndio maana nikasema basi Isa sio Yesu, sawa. Nikakubaliana na Yesu, lakini mahali nimemtia kitanzi huwezi toka. Na kama we kidume, nipe andiko Yesu kaingia kanisani unibatize. Na mchezo, wacha huyu tu. Wewe na huyu ananiangalia hapo na mapasto wenzio. Waislamu takbir. Fanya mchezo.
Angalia usifanye hivi, mimi ni mgeni wako na ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki,
Safi. Wale wanaoshika maneno ya kile kitabu wafanye nini?
msujudie Mungu.
Mpe maiki. Wanaosujudu ni watu wenye dini gani?
Wanaosujudu wanaomwamini Mungu.
Ni watu wenye dini gani?
Wanaomwamini Mungu ndio wanaosujudu.
Sawa, twende vile unavyotaka. Waislamu wanasujudu hawasujudu?
Kwa upande wenu mnasema mnasujudu.
Kwa upande wenu
Pia sisi tunasema tunasujudu.
mnasujudu vipi?
Hiyo ni siri yangu, sitaki nikwambie.
Kibano utakila tu hapa uruki. Wewe si unajitia mjanja. Mnasujudu vipi?
Kusujudu ni siri yangu, siwezi kuambia.
Mpe tena Kutoka 34:8.
Musa akafanya karaka.
Naenda kufoki sasa.
Musa akafanya karaka.
Kabisa. Tena mwalimu ananikumbusha, angalia Musa hapo. Hiyo hikma nzuri hiyo. Angalia Musa hapo hakuifanya siri, wewe unaifanya siri. Soma hiyo Kutoka 34:8.
Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake
Musa akafanya karaka, kainamisha kichwa chake hata nchi.
hata nchi, akasujudu.
Mpe maiki, ana chati.
Wasemaje?
Inaisha bundles hizo. Sikiliza andiko. Biblia inasema Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake mpaka wapi?
Mpaka chini.
Ina maana hichi kichwa kilienda kikagusa ardhini, sawa?
Ni sawa.
Ndio kufanyaje huko?
Ndio kusujudu.
Ubarikiwe. Je, nyinyi mnafanya hivi?
Tunafanya, ni siri yetu.
Mnafanyaje kanisani na mnaweka mabenchi na viti?
Hebu nisomee Yohana 4:24. 23.
Kabla tujaenda huko, naomba tumaliza hapa.
Sina kujibu.
Oh, yani unanijibu kama mnasujudu.
Nataka kujibu kwa sababu nakwambia siri yangu umejikaza na mimi na swali ambalo nimekuuliza unanipeleka mahali pengine.
Haya, mpe somo. Mpe somo. Msomee Yohana yake. Msomee. Yaani Wakristo, wallahi wacha huyu. Kama kuna mwingine amesimama hapa, hamusujudu. Sio wewe wala sio pasta wenu, hamusujudu. Na huyo anajua kwa kuwa Wakristo wasujudu ndio anajificha. Msomee Yohana.
Haya, Yohana 4:23.
Alafu wewe mwingine, wewe rafiki yangu Kevin, wewe rafiki yangu, tafuta andiko Ukristo dini ya Mungu, usizubae hapo. Ukipata tunyosha mkono hivi nakupa maiki. Kama hauna pia nyosha mkono kisema sina au naweza kujitetea na hivi, pia ni sawa.
Lakini saa inakuja.
Lakini nakuuliza andiko ni pa mambo ya ubatizo. Ehe, soma.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudio halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Ndio. Ehe. Ndio. Mpe maiki.
Umesikia yeye anasema saa inakuja ambao waabuduo halisi si Waislamu.
Hiyo iko sawa. Ehe.
Waabuduo halisi.
Wala sio Wakristo.
Sikiza, wala si Wahindus.
Wala sio Wakristo.
Kabisa.
Kabisa.
Waabuduo halisi wataabudu Baba katika roho na kweli.
Ehe. Na kweli. Sasa
Ambapo kuabudu katika roho na kweli sitakuonyesha vile naabudu. Lakini wewe unataka nikuonyeshe. Ndio maana nakwambia hiyo ni siri yangu.
Sasa yaani mimi nakupongeza. Yesu anasema watu watamwabudu Mungu katika roho. Yaani wewe katika watu wasome, wewe nakupongeza. 4:10 Mathayo. Sikiliza Yesu anakusifu sasa. Yaani mimi nakusifu wewe na mimi na Yesu. 4:10 Mathayo.
4:10 Mathayo inasema.
Si nishamaliza kazi. Yesu anafundisha masala ya kuabudu. Huko kuabudu lazima ufanyeje? 4:10 Mathayo.
4:10 Mathayo nimefika mwalimu, inasema ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
Kibano hiki. Ndio. Msujudie Bwana Mungu wako.
umwabudu yeye peke yake.
Kumbe kule kuabudu kuna kitendo cha kusujudu. Mpe maiki. Hapo vipi?
Hiyo ndiko sipingi, kwa sawa kabisa.
Sasa takbir.
Lakini sasa sikiza, turudi kwa mada yangu. Umejua hiyo unanipeleka, unataka nipeleka magari ya miraa. Tulia. Nimesikiza mwalimu huyu kabla hajakuja kukaa hapa. Huyu hapa. Akafundisha pale, akasema Isa, sisi Waislamu tunaamini Isa ndiyo Yesu. Sasa mimi swali langu ilikuwa ni hiyo, lakini wewe usinipeleke katika mahali pa kusujudu kwa sababu hatutaelewana kama hujanijibu hii. Sasa kama Isa ni Yesu, hiyo ni kidini ya kwako. Lakini swali langu ungekubali usikie swali langu ndio tuendelee. Ndio ingekuwa sawa.
Aya, uliza. Uliza. Na mimi nishajua ya kwamba hamusujudu bali ni ujanja unataka kufanya.
Ni sawa, hata kama tusujudu hatufanyi yote ni sawa.
Basi unampinga Yesu.
Lakini sikiza.
Ehe.
Sasa kama Isa ni Yesu, kama Isa ni Yesu kulingana na Qurani, tunasema Isa ndio Yesu. Na Isa katika Suratu Maryam 19 tunapata vile utaratibu vile alivyozaliwa.
Ehe.
Na ukija katika Luka pia tunapata utaratibu vile Yesu alivyozaliwa.
Ehe.
Sasa vipi utanidanganya ama udanganye umati huu kwamba Isa ndiye Yesu?
Ehe.
Kwa sababu katika Qur'an Suratu Maryam 19:28 hapo 28, Isa tunapata anazaliwa chini ya mtende.
Mm. Ehe.
Yesu anazaliwa katika ori ya kulia ng'ombe.
Ah.
Sasa vipi utaniambia kwamba Isa ndiyo Yesu? Na kitu kingine, Isa tunapata maana ya Isa ni mwekundu.
Aha.
Maana ya Isa ni mwekundu.
Ndio. Aha.
Maana ya Yesu ni Mwokozi.
Na.
Vipi utaniambia kwamba hawa watu ni mtu mmoja?
Inaonekana ni watu wawili. Chukua maiki. Usipane maiki, chukua maiki ya kwako. Inaonekana ni watu wawili.
Sasa nifundishe basi ama nidanganye.
Inaonekana ni watu wawili, si mtu mmoja.
Ndio.
Sasa kwa kuwa ni watu wawili, hatutakiwi kumfuata Isa, tunatakiwa kumfuata Yesu, si ndio?
Hiyo ndio nataka hata ukuje kwa Yesu.
Mimi nakubali. Sawa, ni watu wawili. Kwa hivyo Isa tumwache, tumfuate Yesu. Sasa Yesu tunamfuata. 4:16 Luka. 4:16 Luka. Yaani mimi si mshindani. Yaani mimi sina shida na nyie. 4:16 Luka. Huyu Isa tumwacheni. Kwa kuwa Isa na Yesu sio sawa.
Huyu Yesu ndo anafaa kufuatwa. 4:16 Luka.
4:16 Luka inasema,
Yaani mimi sisimami hapa kwa ushindani, mimi nakusapoti ninyi tu. 4:16.
akaenda Nazareti,
Yesu huyo Yesu sasa ambaye anatakiwa kufuatwa, aliyezaliwa katika hori ya kulia ng'ombe, tukubaliane hivyo. Akaenda Nazareti. Endelea.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndiyo. Naam. Mpe Yesu ambaye ndiyo njia na anayefaa kufuatwa, desturi yake anaingia wapi?
Alienda katika sinagogi, si alienda, alienda.
Ambayo si sawa, wacha kwenda hata kuchungulia sinagogi ni nini?
Elewa Kiswahili. Sinagogi ni sinagogi Kiyahudi.
Kiswahili
Kiswahili ni sinagogi, si ndio imeandikwa hapo? Hebu rudia, ama hii ni kitabu gani? Si Kiswahili.
Twende pole pole. Haya, maana yake nini?
Sawa baba. Maana sinagogi ni mahali watu walikuwa wanaenda kukusanyika kusikia mawaidha ya Mungu ama kutii sheria za Mungu, kwa neno la Mungu vile Mungu anavyosema.
Ubarikiwe.
Amen.
Je, sinagogi ndiyo kanisa?
Sinagogi, unajua uelewe neno la kanisa.
Na nisaidie. Je, sinagogi ndiyo kanisa?
Sinagogi si kanisa, sinagogi ni sinagogi.
Very good. Kwa hivyo ina maana Yesu hajaingia wapi?
Aliingia sinagogi.
Sio wapi?
Wasemaje? Rudia.
Takbir! Wewe hata ukijitia mjanja vipi bila kuweka kibano tu.
Wacha kelele. Twende pole pole baba.
Hebu mpe kwanza huyo.
Nampa.
Mpe, lazima utampa kwa sababu maandiko huna na majibu huna, naenda foki zaidi. Yaani wewe hapo ulipo mimi nakufanya kama mshumaa. Na kuwasha mshumaa unaungua unaisha, mwanga watu wanafaidi. Na nakufanya kama ubao. Mwanafunzi anakaa pale anasoma, watu wanafaidika, anaenda darasa la kwanza la pili, mwanafunzi ubao unabakia pale pale. Yaani anajua wazi akisema sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, kuna Wakristo wamesimama kando watajua la, kumbe Yesu ameingia msikitini, atajua. Sasa anaficha. Mimi Muislamu nimesimama hapa, mwalimu mwenzangu amefundisha vizuri, vizuri kuhusu Isa na Yesu, vizuri kabisa, lakini nikajua ujanja wa ule bwana. Nilipojua ndio maana nikasema basi Isa sio Yesu, sawa, nikakubaliana na Yesu, lakini mahali nimemtia kitanzi huwezi toka. Na kama we kidume, nipe andiko Yesu kaingia kanisani unibatize. Na mchezo, wacha huyu tu, wewe na huyu ananiangalia hapo na mapasto wenzio. Waislamu takbir. Fanya mchezo wewe. Sawa, tunaendelea, ngoja ni foki. Takuniua tisa. Ngoja ni foki. Fanya mchezo. Nani na nani katika sisi Waislamu wanaompenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad? Mkono juu. Shusha mkono. Wallahi Waislamu, hii inaitwa istidadi min dukhuli Ramadhan. Hapa tunafanya maandalizi ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Timia.
Akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe.
Halafu ndio
Imeisha.
mpe maiki. Kumbe mtoto kafanywa nini? Alafu kuna kitu nimetaka kukufundisha. Hiyo imekuwa elimu kubwa, japokuwa ni Kiswahili tu ambacho kimekutatiza. Kuna kitu nitaka kukufundisha. Nini tafsiri ya neno holi? Mpe huyo maiki.
Ngoja, mimi sitafuti utafsiri. Nimeuliza swali, nimekuonyesha. Sasa wewe unanipeleka mahali pengine.
Hujanionyesha.
Mada yangu sasa inaenda, utanimalizia.
Mimi niko kwa Isa kama ndiye Yesu. Mpe huyo maiki, sijatoka.
Sasa usinipeleke huko matafuta mambo mengi na swali langu hujajibu.
Hapana, mimi nishajibu.
Umeniuliza swali nimekutolea ndio hiyo haya.
Mpe maiki, wewe hujatoa jibu. Jibu una wewe. Hata Yesu alizaliwa hujui.
Hori, hori, mkono wa bahari.
Ehe. Mpe. Kumbe holi ni nini?
Andiko gani hiyo umesoma?
Tafsiri ya maneno magumu ya Biblia.
Andiko gani? Kwa sababu tuna andiko au tuna tafsiri. Hiyo tafsiri zimetafsiriwa na nani?
Hebu chukua Omari.
Hizo tafsiri zimetafsiriwa na nani?
Chukua maiki Omari. Na nimesema Kiswahili sisi hatukifahamu, atanipoteza. Sijui alikuja pwani kufanya nini na Kiswahili yetu hajui kabisa. Wewe ndio Kiswahili kimekufa kwako. Mimi nimekueleza tafsiri ya maneno magumu ya Biblia. Wewe unaniuliza andiko gani? Nishakwambia ni tafsiri ya maneno magumu, wewe bado unaniuliza ni andiko gani? Sasa nitamuelewesha ni vipi huyu?
Sijamwambia ni andiko, hiyo ni kamusi ya Biblia. Kuna maneno hauwezi elewa ndani ya Biblia. Kwa nini kuna Muislamu aliandika Biblia pale? Waliotuandikia Biblia wakatutafsiria, kumbe holi ni mkono wa bahari. Qur'ani inasema Yesu alizaliwa chini ya mti wa mtende. Mitende inakuwa wapi? Inakuwa kando kando ya bahari. So inakuwa yule yule ndiyo huyu huyu, jina tu ndiyo tatizo, na hakuna isipokuwa na hii jina Yesu ni jina bandika badua, sio jina halisi lake, ni majina ya kutafuta tafuta na kubandika bandika. Twende dibaji ya Biblia. Dibaji.
Dibaji inasema hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Ehe. Kazi ya kuandika Biblia ndugu yangu sio rahisi, hiyo ni kubwa kuliko novel. Ehe. Hapo hapo umeanza.
Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Ndio.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Ndio.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Yehova Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
Ehe. Ndio. Ndio. Au kwanza jina la Mungu walifikiria watamuita Bwana Mungu au Jehova Mwenyezi Mungu. Ehe.
Litakapopigwa chapa katika kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo, pia maendelezo ya majina yote ya watu
Ndio. Ndio. Pia maendelezo ya majina yote ya watu na ya mahali
na ya mahali. Ilikuwa lazima
ilikuwa lazima
yafikiriwe tena na mengine kutengenezwa.
na mengine kutengenezwa mpe. Kumbe Biblia majina ya watu yalifikiriwa na yengine yakafanywa nini?
Kulingana hiyo imetengenezwa.
Ndio hivyo, ndio nikakueleza hata Yesu ni jina la kubandika, ni majina ya kutengenezwa.
Kulingana hiyo.
Na kuna wengine utadhani ya Kichina. Mpe huyo maiki. 5:16, wimbo ulio bora, majina ya kubandika bandika ya kutengeza katika Biblia. Hebu niambie kama kuna jina kama hiyo duniani.
Wimbo ulio bora,
Wimbo ulio bora 5:16 iko mbele ya Mithali, hizo ni kitabu cha Suleimani.
wimbo ulio bora mbele ya Mithali.
Ndio.
Mhubiri, wimbo ulio bora.
Ndio.
Ngapi ngapi?
5:16.
Nimefika 5:16 inasema.
Ehe.
Wimbo ulio bora 5:16 inasema, kinywa chake kimejaa maneno matamu,
Ndio. Kinywa cha huyu kimejaa maneno matamu. Anaitwa nani?
ndiye mzuri sana pia pia, mzuri sana pia pia, pia pia, pia pia.
Huyu anaitwa nini? Anaitwa pia pia mpe. Pia pia ni nini?
Hiyo ndio umetoa wewe, ndio ujibu mwenyewe.
Kama sio majina ya bandika badua haya.
Wewe ndio umesoma hiyo jibu mwenyewe. Mimi swali langu haiko huko.
Na ndio mimi sasa nakueleza,
Umejua uko na tabia ya kutuenda katika mada ambayo ijulikane wazi, uniweke sawa kwamba Isa ndio Yesu, niweke sawa, lakini bado naruka naenda kwa nini kwingine.
tushaweka sawa.
Umesema kwamba Isa ndio Yesu. Hiyo ndio swala mada yangu. Twende hapo tutengeneze hii, wacha kuruka ruka uende huko uende huko, sasa naenda.
Na mimi nimemaliza hivyo ndivyo nimemaliza, lakini sasa matatizo yako ni hii kwamba hauwezi, ukisikia hausikii, na ukiona uoni, ukiambiwa, yani wewe hauelewi kabisa.
Umemaliza namna gani? Sasa watu umenielezea sijasikia kwamba Isa ndio Yesu.
Nimekueleza kwamba Yesu ni jina la bandika.
Jina bandika.
Bandika badua.
Sasa basi kwa nini mnatumia Biblia kama Yesu ni jina ya kubandika? Sio unapotosha watu.
Mpe maiki. Kwa nini tunatumia Biblia na jina Yesu ni jina bandika? Msomaji, twende Qur'ani 5:47 48.
Nipo 5:48 inasema
Ndio.
na tumekuteremshia kitabu,
Ndio.
na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki, kinachosadikisha vitabu vilivyotangulia kabla yake.
Ili Qur'ani imeteremshwa ili isadikishe vitabu vya kabla yake.
Na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa
Ndio Qur'ani imekuja kuhukumu Biblia kama ndani yake haya ndiyo yaliyoharibiwa.
au ndiyo yaliyosalimika.
Kwa hivyo mimi nasoma Biblia ni hukumu, nionyeshe haya katika Biblia yameharibika na haya katika Biblia yamesalimika. Tuko pamoja? Mpe. So nasoma Biblia ni hukumu, ni kuoneshe kuna mambo ambayo ni bovu mabaya katika Biblia na kuna mambo mazuri katika Biblia.
Sasa wewe utanihukumu vipi na Qur'ani mwenyewe imeandikwa na mtu
Mpe huyo maiki, utahukumu vipi msomaji?
Nipo
Hesabu 23:21.
Hesabu 23:21.
Ndio
23:21 kitabu ni cha Hesabu inasema
inasema nini?
inasema hukutazama uovu katika Yakobo, hukutazama uovu katika Yakobo.
22:23.
22:23.
Ehe.
Nimefika, inasema na yule punda akamwona.
Ndio 23:22.
23:22.
Hapo hapo amewaleta kutoka Misri.
Inasema Mungu amewaleta kutoka Misri,
Ehe. Mungu aliwaleta kutoka Misri.
naye ana nguvu kama nguvu za nyati.
Mpe brother, Mungu ako na nguvu kama za, ni kweli
na nyati? Ni zaidi hata hiyo nyati.
ha?
Hata ni zaidi ya hiyo nyati.
Kwa hivyo huyu aliyesema Mungu ana nguvu kama za nyati kakosea ama kasema kweli?
Hakukosea.
Kwa hivyo kwa niaba yako hajakosea. Nguvu za Mungu ni sawasawa na za nani?
Usinipeleke huko.
Akikutana na simba ama akutane na Masai, hapo kuna Mungu tena? Ikiwa nguvu yake ni kama ya nyati, nyati akiona Masai anaingia kona. Sasa niambie, Mungu akutane na Masai itakuwaje? Ati ako na nguvu na anasema hajakosea, anaona andiko liko sawa. Huu ni mtihani. Chukua maiki ndugu.
Kwa sababu wakati Yesu alikuja, Yesu si Yesu, bila shaka kwamba wanaoamini Yesu Kristo ndiyo kanisa, si Yesu ndiyo aliingia kanisani. Wacheni kugeuza maandiko.
Oh, kwa maana hiyo
Kwa sababu kama umesoma hii andiko umeelewa, uelewe.
kanisa ni nini?
Kanisa ni waumini wanaoamini Yesu Kristo, hiyo ndiyo kanisa. Ndiyo.
Mpe huyo kidogo nikuonyeshe kitu.
Na mtu amesema hawezi ona.
Ataona tu.
Oh.
Si ana tochi hapo?
Uko na tochi?
Ama mpe wa kusomea.
Amesema hakuna.
Matendo ya Mitume 15
Ninayo. Ehe.
15.
21. Safi kabisa, nishatua.
Hiyo hiyo
Aya 15:21 hii hapa.
Matendo.
Inasema hivi.
Ndiyo.
Kwa maana tangu zamani za kale
Kwa maana tangu zamani za kale
Musa ana watu wahubirio mambo yake
Musa ana watu ambao wanahubiri mambo yake katika kila mji,
katika kila mji, husomwa kila Sabato
husomwa kila Sabato,
katika masinagogi.
husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Inazidi na kusema, basi ikawapendeza mitume
Katika kusomwa Sabato ndani ya masinagogi, na sinagogi ni msikiti, humo ndani ya msikiti ikawapendeza mitume na wazee walikuweko ndani ya msikiti.
na wazee
Na nini?
na kanisa lote.
Mpe huyo. Ndani ya sinagogi kuna nini?
Kuna nini? Sikapendeza wazee na watu walikuwa ndani ya sinagogi.
Ndiyo, mitume na wazee na nini wako ndani
Na makanisa yote ikapendezwa na hiyo mambo ilikuwa huko Ya sinagogi.
ya nini? Kwa hiyo kanisa liko ndani ya
Kanisa haiko ndani ya sinagogi.
Waislamu takbir. Wewe umesema kanisa ni mkusanyiko wa watu. Huo mkusanyiko wa watu ambao ni kanisa wako ndani ya,
Sikiza.
nasikiza,
Sikiza, hebu nisomee hiyo Matendo ya Mitume 7:38.
na hiyo tuiache.
Soma hiyo uachi, hiyo neno la Mungu. Uache namna gani?
Huyo ngumu kujibu hiyo.
7:38.
Kanisa liko ndani ya msikiti. Unafanya mchezo nini?
Anaiona mpya. Inasema yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai. Tu anasema tuanzie juu.
Aya 37 ninayo inasema, aya, Musa huyo ndiye aliwaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Atoke hapo. Ndio. Ehe. Maliza. Ndio.
Ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai.
Aya, mpe, anaomba maiki.
Sasa andiko haya hii inasema kwamba huyo Musa aliambia kwamba Mungu ataunulia nabii kama yeye.
Ndio. Ndiyo aliyekuwa
Alikuwa nao jangwani, kanisa jangwani, ambao Musa alikuwa na wana wa Israeli wakitoka Misri.
kanisa. Sawa. Mimi sipingi.
Sikiza baba, kwa mpole. Alipotoka Misri, ile kundi maandiko imeita ni kanisa. Na huyo alikuwa nao jangwani.
Sawa. Wewe unarudia rudia, nakwambiaje?
Sasa sikiza.
Mimi sipingi.
Sasa
Wewe subiri kwanza. Wewe umesema kanisa ni mkusanyiko wa nini?
waumini ndio
Very good. Kwa hiyo Musa alikuwa na mkusanyiko wapi?
waumini jangwani, ambao ndio nini?
Ahe. Ni kanisa.
Ndio kanisa jangwani.
Walikuwa wapi? Jangwani. 17, 15, 21 tunaambiwa ndani ya sinagogi kulikuweko na mitume na wazee na nini?
Soma
Ilishasoma, usipoteze muda.
ndugu yangu, utusibishane hapo.
Imesomwa, usipoteze muda.
Imesomwa, lakini nataka uelewe.
Mpe.
Nataka uelewe.
Mpe maiki huyo.
Ninayo
Soma hiyo 15:21 ya mwisho hiyo.
pale mwisho mwisho inasema hii hapa, inasema hivi 15:21 inasema, kwa maana tangu zamani za kale Musa nao watu wahubirio mambo yake, katika kila mji husomwa kila Sabato.
Ehe. Sikule jangwani ndio watu wa Musa hao, alikuwa nao hao watu wa Musa ambao ni kanisa. Kanisa ni mkusanyiko wa watu kama hivi tulivyo hapa. Hivi tulivyo hapa, akija Myunani, Kiyunani anasema hili kanisa. Tuko hapa sisi ni kanisa kwa Kiyunani. Endelea.
Katika husomwa kila Sabato
Maandiko yanasema husomwa kila Sabato,
katika masinagogi,
na Biblia imefafanua sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
msikiti wa Wayahudi,
Husomwa kila Sabato katika masinagogi, mambo ya Musa. Endelea.
yani misikitini. Basi ikawapendeza mitume
Ndiyo. Huko katika misikiti ama masinagogi, hiyo Sabato wakati inasomwa ikawapendeza mitume, na kulikuwa kuna wazee ikawapendeza na nini na
na wazee na kanisa lote.
mpe huyo. Kanisa lote liko ndani ya nini?
Ikapendezwa, mambo ilikuwa inasoma katika masinagogi. Usigeuze neno ndugu yangu.
Sawa. Kwa hiyo sinagogi ni nini?
Ni sinagogi Kiyahudi, ni sinagogi, si msikiti.
Mpe huyo. Biblia tuambie sinagogi ni nini?
Sinagogi
Biblia tuambie, usiandike na mate, wino upo hapo.
maana yake ni msikiti, msikiti wa Wayahudi.
Ndiyo. Sinagogi ni wa mpe huyo. Walioandika Biblia wameongozwa na nini? Waliotafsiri Biblia wameongozwa na nini?
Waliotafsiri Biblia huwezi kutafsiri. Ukitafsiri utaenda mambo yako.
Walioandika Biblia wakatafsiri.
Waliongozwa na Roho, walioandika, walioshuhudia wakaandika, waliongozwa na Roho wa Mungu.
Katika dibaji wameandika, ukifungua tu Biblia katika dibaji wanaandika tafsiri hii ya Kiswahili, wamepewa nguvu kwa uwezo wa nani kufasiri hiyo?
Hawa ni watafsiri wa hapa juzi juzi, hawa sio mashahidi.
Ndiyo wameandika, wameongozwa na nani?
Wanasema wameongozwa na Mungu.
Ni waongo wa kweli?
Mimi hapo siwezi kujibu.
Ajibu swali wewe.
Hiyo siwezi kujibu.
Basi mpe maiki huyo. Ushasema hao wanaandika Biblia utafsiri ni waongo. Hawaamini.